Watoto wanavyofurahi hapa, tunawaona watoto ambavyo wamecheza, wamemchezea Bwana mahali hapa. Waleeni watoto hawa katika maadili yaliyo mema. Msimzuie mtoto kuja kujifunza maneno ya Mungu, kwani Yesu akasema, na nukuu, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo wazazi ambao mko hapa, waruhusuni watoto wajifunze maneno ya Mungu. Lakini pia tumieni muda wenu kama wazazi kukaa na watoto hawa na kuwafunza, kwani tunaangalia kwenye mitandao, tunaangalia hali halisi ya dunia ilivyo. Utandawazi umeharibu mmomonyoko wa maadili sana. Mwenye wajibu wa kumlea mtoto ni mzazi. Sasa hivi kuna wakati mwingine wazazi wamewaachia walimu ndo walee, wazazi wamewaachia ulimwengu ndo ulee watoto. Natamani kama jinsi ambavyo baba paroko anaifanya kazi ya Mungu, kuwafundisheni kumjua Mungu wa kweli, nanyi mwafundishe watoto maadili yaliyo mema. Nitolee mfano mama huyo, samahani mama, sogea tu karibu. Unamuona huyu mama amevaa, amependeza, nguo ndefu, nguo ya heshima. Siku hizi unamkuta mama amevaa kanguo kafupi, mtoto wake atavaa nini? Kama yeye amevaa nguo fupi, mtoto wake atavaa nini? Maana yake ni nini? Mtoto wake atavaa zaidi ya alivyovaa. Maana kuna misemo inayosema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini Waswahili hao hao wakatuambia samaki mkunja ngali. Lakini tulifundishwa huko zamani tunakuwa, tukaambiwa mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Sasa hivi uadilifu umepungua, tunasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzako. Sasa natamani tungerudia hiyo sentensi inayosema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, ili unapomuona mtoto wa mwenzio anaenda kinyume na utaratibu, uwe na nafasi ya kumkanya, kwa sababu hata Biblia baba paroko imetuambia usimnyime mtoto kiboko. Lakini sasa hivi kwa sababu wazazi tumeonyesha kwamba tunawapenda watoto wetu sana, ile kauli ya mtoto wa mwenzio ni mtoto wako imevunjika, kwa sababu leo nikimkuta mtoto wako ameenda kinyume na maadili nikamshughulikia kwa kumchapa viboko, huo ni ugomvi nimetengeneza baina yangu mimi na mzazi wa huyo mtoto. Sasa kwa mazingira hayo hatuwezi kukijenga kizazi kilicho bora kama tusiporudi nyuma tukasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Natamani kuona wale ambao mko katika umati huu mngeondoka na hii kauli, mrudi nyuma miaka iliyopita, muonyeshe uzalendo katika kuwalea watoto wetu. Watoto mlioko hapa niwaombeni, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwaheshimu wale waliotuzidi umri, na hata sisi wenyewe tuheshimiane. Ongezeni bidii kwa wale ambao ni wanafunzi wako hapa, mkasome kwa bidii. Lakini kwa wale ambao ni wafanyabiashara na wakulima wenzangu, hakikisheni kwamba tunafanya kazi zetu kwa bidii, kuja kuunga mkono zoezi hili la harambee. Mungu akumbuke kazi ya mikono yenu. Mungu akumbuke wakulima walioko hapa leo. Mungu akumbuke wale ambao leo hawana kazi wakapate kazi, kwa sababu wamekuja kumtumikia Bwana.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.